بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما jana tulizungumzia juu ya hukmu ya kukusanya swala mbili baina salatu dhuhri na salatu al-asri na baina ya salatu al-maghribi na salatu al-isha kwa dharura inayokuwa imetokea, imma khaufu na imma maradhi na imma mvua, na ikawa kuna masala nyingine ambayo hapana budi kuizungumza kwa sababu imetokea katika miji yetu ambayo ina Waislamu wengi, nayo ni masala ya kula kichinjwa kilichochinjwa na mtu ambaye ni kitabiyan, yani mnasara au Mkristo. Masala hii ni masala ambayo imetokea baada ya kuwa jopo la makafiri wa Kikristo wamejikusanya na wakaona na wao waingie katika kazi ya kuchinja. Wakachinja kichinjwa na wakapewa ulinzi wa polisi kupeleka mpaka katika bucha lao ambalo walikuwa wameliandaa kwa ajili ya kuiuza nyama yao. Lakini baada ya wale polisi kuondoka, raia wa Kiislamu katika eneo lile walikuja juu na hatimaye yakaanza mashambulizi baina ya Waislamu na Wakristo, baada ya kuwa dhana ya Wakristo kwamba wao ni wengi katika mji ule, hivyo hawa Waislamu hawataweza kuwafanya chochote. Lakini jambo likawa kinyume chake. Mchungaji aliyekuwa akiongoza jambo lile alipigwa na kuuliwa pale pale, wakamchinja Waislamu waliokuwa na misimamo ya jazba, misimamo isiyokuwa na dalili, wakamchinja na wengine wengi wakajeruhiwa. Na vurugu lile likaendelea kwa kasi katika miji mbalimbali ya jirani, na ongezeko la Waislamu likazidi katika miji ile kwa ajili ya kuwatetea Waislamu wenzao na kuzuia suala la uchinjaji kwa asiyekuwa Muislamu. Nadhani mpaka leo itakuwa serikali haijatoa tamko, maana kesi iliwashinda. Walikaa nao mara ya kwanza, kikao kashindikana, wakakaa mara ya pili na waziri mkuu pia haikuwezekana. Sijui imefikia wapi mpaka dakika hii, lakini serikali imewataka Wakristo wasichinje, wawaache Waislamu waendelee kuchinja, kwa sababu ni makubaliano ya tangu mwanzo kwamba watakaohusika na suala la kuchinja ni Waislamu, kwa sababu wao wana mipaka ya kula, tofauti na hawa makafiri, wao hawana mipaka ya kula. Kwa hivyo ni jambo ambalo miaka mingi lilikuwa likifahamika kwamba kazi ya kuchinja ni kazi ya Waislamu, na manaswara na wao wakaliingilia hili kulifanya, limeleta vurugu kubwa katika nchi. Lakini masala sio masala ya kisiasa, masala ni masala sharia, masala ni masala ya kisheria. Lakini sisi tunahitaji kuangalia ni nini hukumu ya Uislamu juu ya uchinjaji, ni nini hukumu ya Uislamu juu ya uchinjaji, ni kipi kichinjwa ambacho Muislamu anaruhusiwa kula na ni kipi kichinjwa ambacho Muislamu haruhusiwi kula. Katika nchi yetu watu wengi ni Waislamu na kuna watu ambao ni Manaswara, ni Wakristo katika matabaka mbalimbali. Sasa Uislamu wasema nini juu ya Mkristo ambaye atachinja? Tunachokizungumza sisi sio kichinjo cha sikukuu, kwamba ni kichinjwa cha Krismasi au kichinjwa cha Pasaka au kichinjwa cha nyumbani cha kawaida cha chakula. Nini hukumu ya Uislamu kuwa Mkristo kama atachinja kichinjwa chake nyumbani, kuku, mbuzi, ng'ombe, kwa ajili ya chakula cha kawaida cha nyumbani? Nini hukumu ya Uislamu juu ya kichinjwa hicho? Katika Suratul Maida aya ya 5, Suratul Maida aya ya 5, Allahu tabaraka wa taala amezungumza habari ya vichinjwa ambavyo ametuhalalishia sisi Waislamu kuvitumia, yani kwa maana ya kula. Baada ya kuwa katika aya ya 4 amezungumzia tumehalalishiwa kula vyakula ambavyo ni vitu vizuri, vyakula vizuri na viwindo ambavyo vitawindwa na wanyama wetu kama mbwa wa kuwinda wale hawatu wanawinda kwa silaha. Baada ya mazungumzo hayo, Allah akawa ametueleza kuhusiana na vichinjwa vya ahlul kitabi. Akasema tabaraka wa taala katika aya 5, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Aya hii ndiyo ambayo tutaizungumza katika darasa yetu fupi ya leo. Anasema Allah tabaraka wa taala, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Qala al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala fi tafsirihi, amesema al-Imam at-Tabari katika tafsiri yake ya Sura al-Maida katika hiyo aya 5, al-yawma uhilla lakum ayyuha al-mu'minuna, leo mmehalalishiwa enyi waumini, alhalala min adh-dhabaih, vilivyokuwa halali kunako vichinjwa, wal mata'im, na kunako vyakula pia mmehalalishiwa, duna alkhabithati minha, kinyume na vyakula vichafu, vyakula vibaya. Mlivyohalalishiwa ni vyakula vizuri na vichinjwa vizuri, kinyume na vyakula vichafu na vibaya. Miongoni mwa vyakula vibaya na vichafu ni nini? Sigara, mirungi, hivi ni katika vyakula vichafu na vinginevyo vingi ambavyo vinatumika kwa makafiri. Akasema al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, qawluhu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu. Anasema Imam at-Tabari kwamba Wadhabaihu ahli alkitabi, kinachokusudiwa taamu hapa ni dhabaih, yani vichinjwa vya waliopewa kitabu. Min alyahudi wan nasara, waliopewa kitabu ni watu gani? Alyahudi wan nasara. Wa hum alladhina utu at-taurata, na hawa ahlul kitabi ni wale ambao waliopewa kitabu Taurati. Mayahudi walipewa kitabu cha nini? Cha Taurati kupitia Nabiullahi Musa alayhi salam. Wal Injili unzila wa unzila alayhim, na Injili ambavyo vitabu hivi viliteremshwa kwao. Injili walipewa Manasara ambao ni wafuasi wa Nabiullahi Isa, na Taurati walipewa Mayahudi ambao ni wafuasi wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Fadanu bihima, wakafuata dini yao kupitia vitabu hivyo viwili, au biahadihima, au kimoja kati ya vitabu hivyo viwili. Hawa ndio wanaitwa ahlul kitabi. Akasema Allah, hillul lakum, yaqulu halalun lakum akluhu, ni halali kwenu nyinyi kula vichinjwa vyao, duna dhabaihi sairi ahli lshirki, kinyume na vichinjwa vingine vitakavyochinjwa na watu washirikina. Hii aya imekuja khasatan kwa ahlul kitabi, alyahudi wanasara, na washirikina wengine hawaingii humo. Alladhina la kitaba lahum, ambao wao hawana kitabu, wao hawakuteremshiwa kitabu kama walivyoteremshiwa kitabu Mayahudi na Manasara. Min mushriki al-arabi, kunako washirikina wa Kiarabu, wa abadat al-awthani, na wale wenye kuabudu masanamu wengine. Al-awthani ni mizimu, masanamu ya jiwe, wal asnami, na masanamu ya kuchonga ya miti. Fa inna man lam yakun minhum, kwani hakika yule ambaye hakuwa miongoni mwao, mimman aqarra bitawhid Allah azza dhikruh, katika wale ambao wamekubali kumpwekesha Allah mwenye ufalme na nguvu katika utajo wake, wadana dina ahla alkitabi, na akapata dini ya watu waliopewa kitabu, akawa yeye hayumo katika Waislamu wala hayumo katika ahlul kitabi. Sinaeleweka vizuri. Faharamun alaykum dhabaihahum, hawa ni haramu nyinyi kula vichinjwa vyao. Watu gani haramu kula vichinjwa vyao? Washirikina na watu wengine wapagani wenye kupata dini isiyokuwa ya Uislamu wala dini ya Kiyahudi wala dini ya Kinasara. Kisha akaendelea kusema al-Imam at-Tabari alayhi rahmatullah, thumma ikhtalafa fi man ala Allah azza wa jalla dhikruhu, kisha wakakhtilafiana wanachuoni kunako wale ambao Allah amewakusudia kuwataja katika aya hii pale aliposema wa ta'amu alladhina utul kitaba, na chakula cha wale ambao waliopewa kitabu. Hao waliopewa kitabu aliokusudia Allah ni wepi? Min ahli alkitabi. Kuna watu, faqala ba'dhum, wamesema baadhi yao, min baadhi alulama, ana Allahu bidhalika, ana Allahu bidhalika, amekusudia Allah katika aya hii aliposema ahlul kitabi dhabihata kullu kitabiyun, ni kichinjwa cha kila aliyepewa kitabu. Kitabiyun, yani awe Myahudi ama awe Mnasara. Allah amemkusudia hapa katika aya ni nani? Myahudi au Mnasara. Mimman unzila alayhi al-Taurata wal-Injil, kuna kwa wale ambao walioteremshiwa Taurati na Injili.
Au mimman dakhala fi millatihim, au wanakusudiwa pia ni vile vile wale walioingia katika mila yao. Wao sio Israiliyati, wao sio Israeli, sawa, lakini wamejiingiza wakatoka katika mila zao wakaingia katika mila za watu gani? Za hawa waliopewa kitabu. Fadana dinahum, wakaifuata dini yao, dini ya Kinaswara au dini ya Kiyahudi. Waharama ma haramu, wakaharamisha yale ambayo manaswara na Mayahudi wameyaharamisha. Wahalala ma halalu, na wakayahalalisha yale ambayo manaswara na Mayahudi wamehalalisha. Minhum, miongoni mwao. Wa min ghairihim, na wasiokuwa hao. Min sairi al-ajnasi al-umami, katika jinsia za umma mbalimbali. Kwamba al-Imam at-Tabari katika kipengele hichi anazungumza isije mtu akafikiri kwamba walipozungumzwa ahlul kitabi ni wale tu Mayahudi waliokuwa na Musa au Manasara waliokuwa na Isa ambao ni Bani Israila. Wasiokuwa Bani Israila hawaingii katika aya hiyo. Anatuonyesha imamu huyu rahimahullah kwamba hata ambao sio Israeli, midamu wamekubali kufata mila ya Manasara na kufata dini ya Kiyahudi, na wenyewe wanaitwa kina nani? Yahudi. Sawa wawe ni Waarabu na wawe sio Waarabu, wawe ni Israeli na wala wasiwe si nani? Israeli. Midamu watajiingiza wao katika mila ya wale, wakayahalalisha waliohalalisha wale, wakaharamisha walioharamisha wao, wakaifuata dini walioifuata wale, basi na wao wanaitwa ni ahlul kitabi. Kwa mnasaba huo aliozungumza al-Imam at-Tabari, ahlul kitabi hivi sasa wapo ama hawapo? Na wapo. Ukija ukasema kwamba hapana, wale walikuwa hawasemi miungu mitatu, hata mtume aliwakuta wanasema miungu mitatu, sio hivyo? Wale walikuwa hawasemi Yesu ni Mungu, lakini hawa wanasema Yesu ni Mungu. Hata mtume aliwakuta wanaosema Yesu ni Mungu, hakuwapa jina lingine tofauti na jina la Nasara. Nimeeleza vizuri? Kwa hivyo aliyehalalisha vichinjwa vya hawa ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine ya msingi ni hadithi ambayo imekuja kwenye kitabu hichi cha sharh ya Bulughul Marami kinaitwa Tawdihul Ahkam, katika ukurasa wa 348 mpaka 349 katika kitabu Al-At'ima, hadithi nambari 1165. Katika hadithi hii ambayo imesimuliwa na Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema Mama Aisha, Allah amridhie, anna qauman, kwamba watu, qalu linnabii, walisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, inna qauman yatunana billahmi, hakika ya Mtume sisi watu watuletea nyama, watu wanatuletea nyama za zawadi, wamechinja huko, mpelekeni na fulani, mpelekeni na mji fulani. La nadri, na sisi hatujui, adhakaru isma Allahi alayhi am la, katika vile vichinjo wakati wanachinja walisema walimtaja Allah ama hawakumtaja, hatujui. Faqala, akasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sammu llaha alayhi, ninyi mtakapokuwa mwataka kula zile nyama ambazo mmeletewa hamjui, je, hawa watu walimtaja Allah wakati wanachinja ama hawakumtaja? Nyinyi si hamjui?
Na watu wenyewe si mna mashaka nao, ima ndo wamesilimu sasa, ima ni Waislamu mbali ambao waliishi katika kufuru kwa miaka mingi. Sasa hamjui hawa watu kutokamana na kuwa wao ni wageni katika Uislamu, wamechinja vichinjo hivi, wamemtaja Allah ama wamejichinjia kama walivyozoea zamani. Tufanyeje? Bwana Mtume akawaeleza masahaba zake, lakini pia tueleza mimi na wewe, asema sammullaha alayhi antum, nyinyi mloletewa ndio mseme bismillah, wakuluhu, na mle mlicholetewa. Rawahu al-Bukhari, hadithi imetolewa na Imamu al-Bukhari. Hadithi hii katika Sahihu al-Bukhari inapatikana katika namba 5507. Narudia hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, anna qauman qalu linnabii, kwamba watu walisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna qauman yatunana billahmi la nadri adhakaru isma Allahi alayhi am la. E Mtume, watu wanatuletea sisi nyama, wanatuletea nyama zishatengenezwa tayari na sisi hatujui wao walipochinja walimtaja Allah ama hawakumtaja Allah. Manake wanahitaji masahaba hapa ubainifu, zile nyama wazile ama wasizile. Imeeleweka vizuri? Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sammu llaha alayhi antum, ninyi zitajieni zile nyama jina la Allah. Mtasemaje? Bismillahi wakuluhu, na mzile. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo unapoletewa nyama na ukawa hujui kwamba watu katika ile nyama walimtaja Allah ama hawakumtaja, utakiwa ufanye nini? Wewe umtaje Allah, useme bismillah, kisha ufanye nini? Ule. Hadithi hii ina baadhi ya faida, hapana budi kuzitaja kwa umuhimu wake. Alhadithu lahu riwayatun yadhharu ma'naha jaliyan biiradi ba'dha, faqad jaa fi al-Bukhari wa kanu hadithai ahdi bil-kufri, wa fi riwayatin wa dhalika fi awwal al-islam. Hadithi hii imekuja katika riwaya ambazo zinaonyesha maana yake iliyokuwa wazi kabisa na yale yanayokusudiwa katika baadhi ya riwaya. Imekuja katika Bukhari riwaya ikisema wale wanaoleta zile nyama walikuwa ni wageni katika Uislamu, wametoka katika ukafiri. Kwa hiyo wao masahaba wakawa na mashaka nao. Na ikaja katika riwaya kwamba ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Hii ni faida ya kwanza. Kwa hiyo unapoletewa nyama na mtu ambaye Uislamu wake wa kutia mashaka, nini cha kufanya? Ni wewe kusema bismillah. Lakini ni kwamba mtu huyu anakuwa ni mgeni katika Uislamu, ndio kwanza amesilimu ama hana muda mrefu wa kusilimu, sawa. Faida ya pili ni shurutu tadhkia, kwamba katika hadithi hii inatuonyesha kwamba kuna sharti za kuchinja. Kuna sharti za kuchinja. Sharti ya kwanza an yaqula bismillah. Sharti ya kwanza mtu anayechinja atakikana aseme bismillah. Hizi ni shurutu tadhkia, shuruti za kuchinja. Sharti ya kwanza ya kuchinja nini? Ni mtu aseme bismillah. Mchinjaji aseme nini? Bismillah. Inda iradati tadhkiya, wakati wa kutaka kuchinja. Fa in tarakaha amdan lam tahillu tadhkiyata, kama ataacha kusema bismillah kwa makusudi, basi itakuwa sio halali kula kichinjo chake. Inda jamhuri ulama, kwa wanachuoni katika kauli ya jamhuri ulama. Wa in tarakaha jahlan au nasiya au nisyanan, kama ataacha kusema bismillah kwa ujinga au kwa kusahau, halati, itakuwa ni halali kula kichinjo chake.
Ala rajihi min qawli ulama, katika kauli iliyokuwa na nguvu kunako kauli mbili za wanachuoni. Hili ni la kwanza. Sharti la ngapi hili? Sharti la pili, ahliyatul mudhakki, ni yule mwenye kuchinja awe anastahiki kuchinja. Mchinjaji awe ni mwenye kustahiki kuchinja. Bi an yakuna musliman au kitabiyan, mchinjaji awe ni Muislamu ama awe ni kitabiyan. Kitabiyan ni mtu gani? Myahudi au Mnasara. Mchinjaji awe ni ahlan, awe ni mwenye kustahiki kuchinja. Anayestahiki kuchinja ni nani? Muislamu au Myahudi au Mnasara. Wayakuna aqilan mumayyizan, na awe ni mwenye akili mpambanuzi, kisiwe ni kitoto kidogo tu kimenyonga. Awe ni mwenye akili na mpambanuzi. Sharti la ngapi hilo? Hapa ametajwa mwanamke, mwanaume, ametajwa Muislamu. Akiwa ni mwanamke anachinja, na akiwa ni mwanaume anachinja. Imetajwa mwenye kuchinja awe na udhu, awe tahara. Akiwa na hedhi anachinja, na akiwa na nifasi anachinja. Akiwa na janaba atachinja, na akiwa ana tahara ambayo ni ndogo, mathalan katengukwa na udhu tu kwa kutokwa na upepo ama choo kubwa au ndogo, pia atachinja. Kwa nini? Kwa sababu sharti ya kuchinja awe nani? Ahliyan, awe ni mwenye kustahiki kuchinja. Ahliyatul mudhakki, yule mwenye kuchinja awe anastahiki kuchinja. Na mwenye kustahiki kuchinja ni nani? Musliman au kitabiyan, Muislamu au Myahudi au Mnasara. Mshirikina yumo hapa? Mpagani? Kuna washirikina wanachinja katika Waislamu au wajinasibisha na Uislamu ama hawapo? Mmeshafanya maandamano kuulizia hawa kwa nini wanachinja na mruhusiwi kula vichinjo vyao? Mshirikina haruhusiwi kuchinja. Mshirikina ni mtu gani? Mshirikina yupo mshirikina wa asli, kama walivyokuwa wale wenye kuabudu masanamu wakati wa Bwana Mtume na mpaka sasa wapo, na wale wenye kuabudu mizimu, na wale wenye kuabudu vitu vingine. Huyu ni mshirikina wa asli, nieleweka vizuri. Halafu mshirikina wa pili sio asliyan. Mshirikina wa pili ni mushriki murtadi, mshirikina aliyetoka katika dini, ameritadi kutoka katika dini ya asli yake. Ima ni Muislamu amemshirikisha Allah tabaraka wa taala, akamwabudu Allah, akaabudu na kingine kisichokuwa Allah. Huyu ni mshirikina na yeye ambaye si mshirikina wa asli, ni mshirikina murtadi, kwa sababu amefanya moja katika vitendo ambavyo vinatengua Uislamu wake, na atakapokuwa Muislamu amefanya moja katika vitendo ambavyo vinatengua Uislamu wake katika vitenguzi 10 ambavyo watu wengi wanaingia zaidi katika ushirikina, katika kuharibu Uislamu wao, basi huyu hataruhusiwa kuchinja. Mmeelewa aina mbili za washirikina? Anaweza ibara ya mshirikina ikamwenea pia Myahudi, kwa sababu katika Taurati na Injili au katika dini ya Uyahudi na dini ya Unasara hairuhusu upigaji wa ramli. Naeleweka vizuri? Wala hawaruhusu ushirikina, hakuruhusu. Kwa hiyo kama mtu atakuwa ni kitabia ni mnasara, halafu huyo huyo mnasara akaonekana ameingia katika mila za ushirikina, ametoka katika unasara sahihi na ameingia katika shirki. Simeleka vizuri? Hivyo huyo hataruhusiwa kuchinja kipindi hiko. Sio kama ibara hii itakuwa imeeleweka vizuri. Sharti la tatu la kuchinja, an takuna at-tadhkiyatu ala at-tariqati ash-shar'iyya, ala at-tariqati ash-shar'iyya, Uchinjaji ufanyike katika njia ya kisheria. Ule uchinjaji ufanyike katika njia ya kisheria. Njia ya kisheria ni ipi? Wadhalika min raqabati almudakki almaqduru alayhi wa an yaqta'a alhulquma walmarii. Ni kwamba uchinjaji wa kisheria ni kwamba uchinjaji ule ufanyike kwenye shingo la mwenye kuchinjwa, sio kumpiga rungu au kumchoma tumboni au kumkata sehemu nyingine ambayo ataweza kufa. Uchinjaji wa kisheria kwa maana ya kwamba achinjwe yule mchinjwaji mwenye kuchinjwa, ambaye ni mbuzi au ni kuku au ni ng'ombe, achinjwe kwenye koo lake, kwenye shingo lake, na ikatwe ile mishipa ambayo ni mishipa ya shingo ambayo inakupitisha uhai wake. Njia ya kisheria ya uchinjaji. Imeeleweka vizuri? Je, ukimchinja kwa kumpiga rungu, haramu kula. Ukimchinja kwa kumchoma moto ni haramu. Njia nyingine za kishaitani zikifanyika ni haramu. Sawa aliyefanya vile awe ni Muislamu ama awe ni mshirikina. Sharti la nne, an takuna at-tadhkiyatu bi'alatin haddatun tanharu ad-dami kasikina wa nahwihi. Kiwe kile kichinjio ni chombo, kifaa chenye ukali ambacho kitakapokata shingo lile kitapelekea kumwagika kwa damu, kama vile kisu na mfano wake. Usichinje kwa kamba wala usichinje kwa kipande cha mti, uchinje kwa chombo, kifaa cha kuchinjia, kisu au mfano wake. Haya ni masharti ya nini? Ha? Masharti ya kuchinja. Naam. Je, mtu ambaye anaitwa Abu Bakrin au anaitwa Umar au anaitwa Uthman au anaitwa Ali au anaitwa Abdurrahman au anaitwa Abdurrazzaq na mengineyo katika majina mazuri, kapewa kazi ya kuchinja, lakini ana vibanda vya mizimu uani kwake, ni mtu wa matambiko, anaruhusiwa kula kichinjo chake? Kwa nini haruhusiwi kula kichinjo chake? Kwa sababu ni mshirikina. Walioko machinjioni wanaoitwa majina ya Kiislamu wapo ambao wana masoezi na migawo na mashetani mengine wanatambika ama hawapo? Waislamu walishawahi kufanya maandamano juu ya hawa? Kwa nini? Hawajui dini yao. Tumeshafahamu na imani, lakini nyongeza ni jambo ambalo lapatikana katika faida ya hadithi hii. Qala ash-Shaykh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala, Sheikh ameleta kauli ya Sheikh Ibn Baz katika kitabu hiki, anasema ajma'a al-ulama al-islam, wamekubaliana wanachuoni wa Kiislamu ala tahrimi, juu ya uharamu, dhabaihul mushrikina, wa vichinjwa vya washirikina, washirikina wa asli na washirikina wasiokuwa wa asli. Mmeshawaelewa? Washirikina wa asli sio Mayahudi wala sio Manasara. Allah akawapambanua washirikina na makafiri katika Suratul Bayyina, amesema innal ladhina kafaru, amewaita Mayahudi na Manasara makafiri, sawa eh? Anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Kwa hiyo kataja makundi mangapi? Mawili. Ahlul kitabi ni kundi moja ambalo limebeba makundi mawili, nao ni watu gani?
Mayahudi na Manasara. Allah amewaita hawa kina nani? Makafiri. Kwa nini wameitwa makafiri? Kwa sababu wameipinga Qur'ani na wamempinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo wao ni makafiri. Qad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Kawaita Allah makafiri na sitowaita makafiri. Hatujawaita washirikina, muelewe. Tunawaita watu gani? Makafiri. Itakapofikia hawa na wao wakajiingiza sasa katika mambo ya kishirikina ya hirizi na mengineyo, wataitwa watu gani sasa hapo? Washirikina. Waweza kumkuta mganga wa kienyeji ni Mkristo, lakini ana vibanda vya mizimu, ana matambiko na nini. Ombe hala, je, Ukristo waruhusu haya? Jawabu, Ukristo waruhusu haya. Sawa sawa. Kwa ametoka, huyu ni mshirikina wa ahlul kitabi. Asili yake ni kafiri, lakini kaongeza ukafiri mwingine wa ushirikina. Umeshaelewa? Kwa hiyo Mayahudi na Manasara wanaitwa makafiri na hawaitwi washirikina. Alafu hao wakataja kundi la pili, akasema wal mushrikina, na washirikina. Hawa ahlul kitabi wao wameitwa makafiri kwa sababu wana kitabu Taurati na nini na Injili. Kwa hiyo dini yao ina asili kutoka mbinguni, kwa sababu wana mwongozo. Wameitwa makafiri kwa wao kufanya nini? Kumkufuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumkataa Mtume Muhammad na kuikataa Qur'ani, kaitwa makafiri. Lakini hawa washirikina wao hawana kitabu na mwongozo wa ibada zao hauna asili yoyote kutoka kwa Allah. Hivyo wao ni washirikina, maanake mambo yao wameyabumba tu wao na wazee wao kwenye mila zao, ambao wanajiita wapagani. Katika nchi yetu hapa kuna Waislamu, kuna Manaswara, kuna wapagani. Unaelewa? Hii ni msemo wa kiserikali. Sisi tunasema katika nchi yetu kuna Waislamu, kuna washirikina na kuna ahlul kitabi. Hii ndio kauli ya kisheria. Mmeshanielewa mpaka hapo? Kwa Allah amewaita makafiri na hakuwaita washirikina. Sasa Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema ajma'a ulama'u al-islam, wamekubaliana wanachuoni wa Kiislamu ala taharimi dhabaihi al-mushrikina, juu ya uharamu wa kula vichinjwa vya washirikina, wakiwa ni wa asli ni haramu kula, na wakiwa sio washirikina wa asli ni haramu kula. Washirikina wasiokuwa wa asli ni wale walioritadi kutoka katika Uislamu, wameyafanya mambo miongoni mwa mambo ambayo yametengua Uislamu wao, na hawa wapo, hakuna anayepinga juu ya kuwepo kwao, sawa eh? Wenye kuabudu makaburi, wenye kuabudu masharifu, wenye kuabudu mizimu, wavaaji wa mahirizi. Si Mtume kasema la'alla tamima faqad ashraka, mwenye kuvaa hirizi amefanya shirki, au sio? Ikiwa aliyevaa hirizi kafanya shirki, je, anayetengeneza hirizi yeye atakuwa anaitwa nani? Anaitwa mushriki. Lakini mbona anaitwa Sheikh Abu Bakri? Asema jina lake sio halali wa dini yake, jina lake halitohalalishi kula vichinjo vyake. Awe na jina zuri kama la Bwana Mtume, lakini midamu atakuwa anafanya matendo ya kishirikina, basi huyo sio nani? Sio Muislamu. Min ibadati al-awthani wa munkiri al-adyani, kuna kwa wale wenye kuabudu masanamu na ambao dini zao zimekataliwa na wamekataa kuingia katika dini ya Uislamu. Wanahawihim, na mfano wao, min jamii asnafi al-kuffari, katika namna mbalimbali za makafiri, ghaira al-yahudi wan-nasara, ghaira al-yahudi wan-nasara, Wasiokuwa tu Mayahudi na Manasara, wao vichinjwa vyao vyaliwa. Ibn Baz ni katika wanachuoni wa asri yetu, naeleweka vizuri. Qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah: أجمع علماء الإسلام على تحريم ذبائح المشركين من عبادة الأوثان ومنكر الأديان. Wamekubaliana wanachuoni wa Kiislamu juu ya uharamu wa kula vichinjwa vilivyochinjwa na washirikina ambao wenye kuabudu mizimu na masanamu, dini zao hazikubaliwi. Wanahwihim min jamii asnafi al-kuffari, na mfano wao kuna namna mbalimbali za makafiri. Ghaira al-yahudi wan-nasara, isipokuwa mayahudi na manaswara, isipokuwa mayahudi na manaswara. Kwa nini mayahudi na manaswara twala vichinjwa vyao? Kwa sababu Allah amevihalalisha khasatan lahum. Meleka vizuri eh? Naam. Naam. Ama faida nyingine ambayo pia ni vizuri kuisoma, ambayo Sheikh rahimahullah ameiweka, asema hadha alhadithi, hadithi hii ya Mama Aisha radhiyallahu anha, yadhkuruna yudhakkiruna bimas'alati al-luhumi, yatukumbusha sisi mas'ala mengine ya nyama, allati yastawraduha almuslimuna min buldani ghaira alislamiyya, zinaletwa na Waislamu nyama hizi kutoka katika miji ya wasiokuwa Waislamu. Miji ya wasiokuwa Waislamu maana yake ni miji ya watu gani? Ya makafiri. Siku ziko nyama za kwenye makopo, ziko nyama zaletwa kutoka nchi za nje. Sheikh atuambia hadithi hii pia tukumbushe sisi katika masala mengine muhimu ambayo ni masala ya nyama zinazoletwa kutoka katika nchi za makafiri, nchi za wasiokuwa Waislamu. Unapoambiwa nchi ambazo sio za Waislamu, maana yake kwamba nchi zile aghlabia ya watu wake ni makafiri na hairuhusiwi ama kuonekana alama za Uislamu katika hizo nchi, zaitwa nchi za makafiri, Faransa na zinginezo, sawa eh? Anasema Sheikh ya kwamba waqad akthara alulama al-asri min kalami alaiha, wameleta kauli nyingi wanachuoni wa zama zetu juu ya jambo hili. Wa nahnu nuridu huna faqaratayn min tilka alfatawa, min tilka alfatawa, toleta fakara mbili, yani toleta sehemu mbili tu, vipande viwili katika hizo fatawa za wanachuoni juu ya vichinjwa nyama ambazo zimetoka katika nchi za wasiokuwa Waislamu zikaletwa katika nchi zetu. Vipi kula kwetu sisi? Ya kwanza ni kauli ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, anasema al-luhum allati tuba'u fi al-aswaq dawlatu ghayra al-islamiyya, nyama zinazouzwa katika masoko ya dola au nchi zisizokuwa za Kiislamu, in ulima annaha, ikiwa itafahamika kwamba nyama hizo min dhabaihi ahli alkitabi, ni katika vichinjwa vya Mayahudi na Manasara, fahiya hillun lilmuslimina, nyama hizo zitakuwa ni halali kwa Waislamu. Idha lam yu'lam, itakapokuwa hawakufahamu hawa Waislamu, annaha dhubihat ala ghairi wajhi shar'i, kwamba zimechinjwa si katika namna ya kisheria. Uchinjaji wa namna ya kisheria tushasema huko nyuma katika masharti ya vichinjwa. Idh al-aslu hilluha, kwa sababu asili ya nyama zao ni halali, binafsi al-Qur'an, kwa maneno au kwa matamko ya Qur'an. Fala yu'dalu an dhalika, Hivyo watu hawatoweza kutoka katika kauli hiyo ya dalili ya Qur'ani ya uhalali illa biamrin muhaqqaqun, isipokuwa kwa jambo ambalo limehakikiwa, yaktadhi tahrimuha, litakalokuwa linakuja kutuletea uharamu wake. So mtu akadhani tu, mimi nadhani unajua, lakini mbona zisije kauli kama hizo. Ama in kanat al-luhuma min dhabaih baqiyati al-kuffar, ama nyama hizo zikiwa sio za ahli alkitabi, sio za Mayahudi wala Manasara, ni za makafiri wengine, fahiya haramun ala almuslimina, zitakuwa ni haramu kwa Waislamu. Wala yajuzu lahum akluha, wala itakuwa haifai kwao kuzila nyama hizo, binafsi wal ijma, kwa tamko la Qur'ani na makubaliano ya wanachuoni. Wala takfi tasmiyatu alaiha inda akliha, wala haitoshi kusemewa bismillah wakati wa kuzila, midamu zimechinjwa na washirikina. Ya mshirikina mzee, hata ukiisemea bismillah sio halali. Ya mshirikina hata ukiisemea bismillah sio nini? Sio halali. Kauli ya pili na yenyewe ni vizuri kuisoma. Qala Sheikh Abdullah ibn Humaidi, wa amma al-luhum al-mustawrada fama wuridat min biladi jarrat 'adatuhum aw aktharuhum yadhbahuna bil-khanaqa aw bis-sa'q al-kahraba'i wa nahwi dhalika fala shakka fi hurmatihi. Ama nyama ambazo zimeletwa kutoka katika miji ambayo inafahamika kwamba ada yao, desturi zao na wengi wao wanachinja kwa kunyonga au wanachinja kwa kupiga au kwa kutumia umeme, mnyama apigwe shoti yeye mpaka anakufa, na mfano wake, hakuna shaka juu ya uharamu wa kula nyama hizo. Hii tumezungumza katika masharti ya kuchinja. Wa amma idha juhila al-amru, ama watu watakapokuwa hawajui jambo la uchinjaji wao, hal yadhbahuna bitariqati ash-shar'iyya am ghairiha, hivi wanachinja kwa njia ya kisheria au kwa njia isiyokuwa ya kisheria? Fala shakka fi hurmatiha taghliban lijanibi al-khatar hadar, pia na yenyewe yatatakiwa, hapana shaka juu ya uharamu wa kula nyama hizo, kwa sababu dhana yao kubwa zaidi ni kwamba watu hawa uchinjaji wao sio wa kisheria, kama qararahu ahlu ilmi minhum, kama walivyolikariri hilo wanachuoni wakubwa miongoni mwao al-Imam an-Nawawi wa Sheikh al-Islam wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Rajab al-Hanbali wa Ibn Hajar wa ghairihim. Kwa hivyo tumejifunza katika mlango huu ni halali kula vichinjwa vilivyochinjwa na watu gani? Ahlul kitabi. Ukirejea katika baadhi ya tafsiri kama tafsiri ya Qur'ani ya Imamu Muhammad ibn Ali Shawkani, ameleta maneno mazuri ambayo kwa watu ambao wa ahlu sunnati wal jamaa akili zao zimetakasika na kitabu na sunna, anasema hata kama watataja jina la Masihi kula wakati wa kuchinja, wakisema kwa jina la Bwana au kwa jina la kanisa kula, ukisoma utasikia raha. Ama akaleta pia kauli ya baadhi ya wanachuoni wakiwemo Aisha, akiwemo Ali, ambao wanasema kama atasema hivyo usile. Na akaleta kauli za wengine kina Abu Darda na wengine wengi wanaosema akisema hivyo kula. Kwa nini wakandane hawa kundi waseme, wakisema kwa jina la Masihi usile na wakisema kwa jina la Allah ule? Na wengine wakasema hata wakisema kwa jina la asiyekuwa jina la Masihi kula. Makindano yao, kundi la kwanza wao wamesema kwamba aya iliyokuja Allah ametukataza wala taakulu, wala msile mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, Katika vile ambavyo havikutajiwa jina la nani? La Allah. Sasa huyu kataja jina la Masihi, msile. Wakawajibu wenzao wakasema, naam, aya hii ni amu. Aya hii ni nini? Ni amu. Na aya hii iliyokuja katika Maida ni khasa. Aya hii iko katika Al-An'am, na aya hii iliyokuja kwenye Maida ni khasa kwa wao, kwamba Allah katuhalalishia al-yawma uhilla lakum tayyibati wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Pamoja kuna hili ya kwanza, al-yawma uhilla lakum, leo mmehalalishiwa, lakini akasema tena wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum ta'kidan, na chakula cha waliopewa kitabu ni halali kwenu, kutilia mkazo juu ya kuhalalishiwa. Al-Imam Malik rahimahullah yasema kama watasema jina la asiyekuwa Allah, wakasema jina la Masihi ni karaha kula na sio haramu. Mwanaelewa vizuri. Sasa cha msingi tu ni kwamba tulikuwa tunakusudia sisi ni kuwabainishia Waislamu na sisi tuanze kuelewa kwamba hakuna vurugu ya kupigana kwa kwamba wamechinja Wakristo. Sisi Waislamu dini yetu walillahi alhamdu imekamilika. Allah asema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na dini yetu mahala pa kwanza tunaichukua wapi sisi? Dini yetu tunaichukua kwenye kitabu cha Allah, kwenye Qur'an. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, hivi haiwatoshi hao kwamba tumekuteremshia wewe Muhammad kitabu unachowasomea juu yao kila siku, Qur'an. Tumeeleka vizuri. Kwa hiyo dini yetu sehemu ya kwanza tunaichukua wapi? Kwenye Qur'an. Lakini sehemu ya pili tunaichukua dini yetu kwenye nini? Kwenye Sunna. Allah anasema wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mnapozozana kwenye jambo lenu lolote lile, sawa, lirejesheni hilo jambo kwenye kitabu kwa Allah. Kwa Allah maana yake ni kwenye Qur'ani, na mlirejeshe kwa mtume wenu, kwa mtume maana yake ni kwenye sunna. Mtaweza kuyafanya haya in kuntum tu'minuna billahi, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah. Mmezozana kwamba amechinja Mkristo, tule au turejee wapi kujua uhalali wa kula na uharamu wa kutokula? Turejee kwenye Qur'ani au turejee tulivyozoea, au turejee kusema tangu tumezaliwa? Lakini pia ufahamu wa Qur'ani na Sunna ni ufahamu wa wema waliotangulia. Tumesoma aya, tunataka kuifahamu hii aya. Nani aweze kutuelezea sisi ufahamu wa aya? Allah ametuelekeza pia, yaani sisi hatuna nafasi ya kutumia akili zetu. Katika sura An-Nisa Allah anatuambia hivi, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, na pindi linapowajia Waislamu jambo min al-amni, likawa ni jambo ndani yake lina kheri, lina amani, sawa sawa, au al-khawfi, au jambo hilo ndani yake kuna shari, kuna hofu, adha'u bihi. Tabia ya kibinadamu, watu wanatangaza kuanza kuzungumza ile kheri ama kuzungumza ile shari, ndio kawaida ya watu. Hawajatumwa, hawajajua usahihi, kama walivyofanya ndugu zetu waliomuua yule bwana. Haraka watu wanaanza kufanya mambo kwa maamuzi yao. Allah anawaambia walau radduhu ila rasuli, na laiti lile jambo kabla hawajalifanyia maamuzi ya kutangaza, kulisema au kulitenda, lina kheri au lina shari, wangalilirejesha lile jambo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akawapa ufafanuzi wake. Sehemu ya kwanza ya kurejea kwa nani hapa? Kwa Mtume. Lakini sehemu ya pili Allah akatuambia wa ila ulil amri minhum, na kwa viongozi wao wa dini, wanachuoni wao, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangeweza kujua ufafanuzi wa jambo hilo wale ambao ni wanachuoni wa ufafanuzi wa mambo ya dini, wanayafuatilia mambo kwa kina. Ndio hawa tulikuwa tukiwasoma kina Ibn Kathiri, masahaba wa Bwana Mtume, kina Abu Darda na wengineo, kina Maliki, hawa wanachuoni, wala radduhu ila rasuli, laiti watu wangelirejesha mambo yao haya ambayo yamewatokea, wakarejesha kwa Mtume, wakamuuliza Mtume. Lakini baada ya kumuuliza Mtume kawaletea maneno ya hadithi, Mtume mwenyewe kisha kufa, wameisoma hadithi, hawakuelewa hadithi, wakakindana juu ya ufahamu wa hadithi.
Warejee kwa watu gani juu kupata ufahamu wa hadithi? Warejee kwa wanachuoni. Wanachuoni wanasemaje juu ya ufahamu wa hadithi? Wa ila ulil amri minhum, na warejee kwa viongozi wao wa dini. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wanaweza kujua, watajua. La'alimahu, watalijua lile jambo lililotokea kwamba lina kheri au lina shari. Watu gani watajua? Alladhina yastanbitunahu minhum, ambao ni wachunguzi wa mambo kielimu, sio mzukezuke tu mbavamie mambo mkayafanya yakaleta madhara kwenu. Kwa hiyo Qur'ani imeturudisha sisi turejee kwa wanachuoni. Umeeleweka vizuri? Turejee kwa watu gani? Turejee kwa wanachuoni. Na huu ni msingi mkubwa ambao umma wa Waislamu umeuacha kabisa na wala hautaki kurejea. Na Allah anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanachuoni ikiwa ninyi hamjui hukumu ya haya mambo yako vipi, waulizeni wanachuoni. Na sisi walillahi alhamd tumezungumza masala haya kwa ufupi mkubwa sana, yani huu ni ufupi mkubwa sana. Mtu anaweza kuuliza ahlul kitabi ni watu gani? Tumeshawazungumza ahlul kitabi kama alivyosema Imam Tabari, ahlul kitabi ni wale waliopewa kitabu cha Taurati na nini na Injili, na wale watakaotoka katika mila zingine wakaingia katika kundi lao, wakaipata dini yao, wakayahalalisha waliohalalisha wao, wakaharamisha walioharamisha wao, wakiwa katika umma wowote, wazungu, wa China, wa Afrika, wa Arabu, wa nani, wataitwa na wenyewe ni nani? Ni ahlul kitabi. Kwa ahlul kitabi wapo na wataendelea kuwapo mpaka kiyama kisimame. Nimeeleweka vizuri eh? Nadhani kwa ufafanuzi huu ambao nimeutoa na kuhusieni pia nihusia nafsi yangu kwamba dini yetu sisi Waislamu tuichukua kwenye kitabu cha Allah, tuichukua kwenye sunna sahihi za Bwana Mtume kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Siku zote tukiwa na masala, basi lazima tuwe na imamu katika masala hiyo, sawa eh? Ninyi mliogoma mkafanya maandamano, nani imamu wenu katika maandamano? Aliyekuleteeni hiyo tabia ya maandamano ni tabia za Kiyahudi, tabia za kishirikina, tabia za kikafiri. Waislamu hawana maandamano eh? Mlango wa maandamano sisi hatuna. Kwa hivyo usivurumke wewe ukajiingiza kwenye makundi ya maandamano, mambo ambayo ni mila na ni sunna za wasiokuwa sisi. Na Mtume asema hayumo katika, hatakuwa pamoja na mimi yule mtu ambaye atafata sunna za wasiokuwa sisi. Nadhani itakuwa nimeeleweka vizuri, na haya mawili la swala kukusanya na swala la uchinjaji limefahamika. Inabakia, je, wakichinja kwa ajili ya Krismasi tule au tusile? Kama ulivyokatazwa kula kwa ajili ya Maulidi, kula kwa ajili ya 40, kula kwa ajili ya Pasaka, Krismasi, kipaimara, mwaka mpya na makorokoro mengine yote ya kizushi usile. Yote imeingia katika ayadul bid'ah, katika sikukuu za kizushi. Usiseme Pasaka usiokula. Uliza Pasaka wakati Maulidi unakula. Krismasi naruhusiwa kula. Uliza Krismasi wakati unakula kwenye nini? 40. Uhalali wa 40 uko wapi? Lakini cha ajabu hata kwenye msahafu wa Abdullah Saleh Farsi, Allah mrehemu, kazungumza hivi hivi ninavyozungumza. Sijui Waislamu wamepata wapi haya mambo. Hata kwenye msahafu wa Abdullah Saleh ambao ni msahafu wa Kiswahili pia, ukienda kusoma aya hii ya Maida aya ya 5 utakuta kabainisha. Lakini cha ajabu, ya Wakristo mwafanya maandamano, ya washirikina mwala tu kuku za kafara na mbuzi za kafara, wala hamuulizi uharamu wake. Nyie mnakula tu, na nyie mnakula moto katika matumbo yenu. Washirikina hawa wamejaa katika mapoti ya Waislamu ambao sasa tunatakiwa tuwakanushe, tukatae sisi kushirikiana nao katika dini yetu. Tuishie hapa kwa leo, na kila mmoja awe makini katika haya, na sidhani kama kuna mtu amebakia na mushkili katika kichwa chake. Allah tuwafikishe na tuthibitishe katika haki. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.